Kulikuwa na wafanyibiashara wameenda kuchukua bidhaa nchi nyingine, Sham, wanaleta Jazirat al-Arab. Kwa zamani ikitumika mashua zile, safari zile za kusafiri na mashua, tena hakuna mashini, ni kitambaa. Wamebeba mzigo, bahari ikachefuka na ile boti imejaza mzigo. Wakaambiana, lazima tupunguze baadhi ya mali hapa, ndiyo hii boti iwe na nafasi mashua ya kutembea. Fahadhi safina la taghraq, hii mashua itaghariki, itatota. Sasa wakachagua pale, kuna mfanyibiashara mmoja ni mgeni, ni mara ya kwanza kusafiri na mali yake. Wakasema tutamwaga mali ya huyu bwana. Yule akasema, jamaa, mbona tilka idhan qismatun dhiza, mvipi jamaa, tuko wengi, kila mmoja na mzigo wake, kwa nini utupwe wangu peke yake? Tugawanye kila mmoja. Hapana, usituletee wewe, umekuja hapa mara ya kwanza tena utakujifanya mjuaji, tutamwaga. Sema haiwezekani. Wakamtupa na yeye pia. Yule bwana akasema na Mola wake, majini ya Rabbi, wanidhulumu hawa na wewe nami ni kiumbe chako. Subhanallah, yule bwana maji yalimpeleka mpaka kwenye ufukwe wa bahari, ufuoni akapanda. Alipopanda hakuna mji pale, baridi, usiku wa manane ametupa, amefika pale hakuna pa kujifita, akatambaa tambaa, kuna mti mmoja, ikabidi abaki pale, na ikawa ni maisha yake ni kula majani ya miti, ule mti ulioko pale. Akatengeneza kibanda chake kwa majani ya miti nana, ikawa ndiyo sitara yake na chakula ni majani, hakuna mtu anaishi pale. Siku moja yule bwana imefika alfajiri, alia na Mola wake, nitakufa mimi ya Rabbi, niokoe, nitolee nusra. Amewasha moto kwa ajili ya baridi, hana cha kujistiri nacho. Ule moto ukarukia kwenye kibanda kikaungua, mpaka ule mti ukashika moto kule juu wote ukaungua. Akasema, ya Rabbi, hata hiki kibanda pia uniachii Mola wangu. Lakini hakukupambazuka vizuri, akakuta kuna boti limekuja karibu, limeshukisha dinge ile, likaja kumwokoa. Akawauliza, mulijuaje mimi niko hapa? Wakamwambia, tulikuwa twapita katika usiku huo wa manane, tukaona moto mkubwa, moshi, na sisi twajua maeneo haya hakuna watu, tukajua kuna kiumbe amewasha moto ataka kuokolewa. Alimwambia, ya Rabbi, kibanda changu pia wakiunguza. Kumbe kuungua kwa kibanda ndio sababu ya kufanya nini? Kuja kuokoka yeye. Jamani, haya ndiyo maisha ya muumini awe nayo, kwamba mimi nina Allah.